Tupigie Roho wa Mungu makofi mazuri. Tupigie Roho wa Mungu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Praise God. Tumeingia kwa mahubiri yetu ya siku ya leo na nitaenda tu haraka haraka maana imenipata tu off guard. Ta mchungaji ananiona hapa anashtuka. Nimeipata tu off guard, but kwa kila kitu, kwa kila jambo ni Mungu. Nataka kufundisha kuhusu watu 10 waliofufuliwa kwa Biblia. Kama unaandika 10 people who were raised from dead. Bwana asifiwe. 10 people who were raised from dead. Nikiongea hizi maneno nilikuwa naifikiria jana, nikakuja nikiifikiria na kwa hakika ikawa ndio nitaongea siku ya leo. Praise God. Ukiangalia Bible, Biblia iko na vitabu mingi sana, na haswa ikiangaliwa iko na vitabu 66. Bwana asifiwe. Agano la Kale iko na vitabu 38, Agano Jipya liko na vitabu 27. Bwana asifiwe. Na katika hiyo mambo yote, wale watu wako kwa Biblia ni mamilioni ya watu. Bwana asifiwe. So kama kuna mahali naandika leo, sitaki tusome Biblia, nataka uandike. Bwana asifiwe. Kuna mamilioni wengi sana kwa Biblia wameandikwa kwa vitu walifanya. Kina Solomon walijenga, akina Danieli alitina akakuwa mkubwa, akina Yusuf alienda akauzwa na watu wao na akakuwa prime minister, akina Esther na wengine. Watu wako na mahistoria tofauti tofauti. Lakini kando na haya yote, kuna watu waliofufuliwa mara ya pili katika Biblia, na haswa sio wengi, ni watu 9 peke yake. Bwana asifiwe. Maandiko huwa inaongea kuhusu watu 9 peke yake. Ingawa kuna watu idadi ya wale walifufuliwa wakati wa Kristo alipokuwa anafufuka hawakuwa wanajulikana walifufuliwa wangapi, lakini wenye wanatajwa na Biblia ni 9, na wa mwisho kabisa ndiye anatimiza wa 10 ni Yesu Kristo. Katika Agano ya Kale, wale watu waliofufuliwa ama wale watu waliokuwa wamekufa wakarudishwa uhai walikuwa watu watatu. Bwana asifiwe. Na hao ndio nataka tuende tukiangalia, na nikisema nitakupea maandiko na wewe unaandika. Bwana asifiwe. Kuna jamaa mmoja katika kitabu ya First Kings ama Wafalme wa Kwanza 17 17 24. Wafalme wa Kwanza 17 17 24. Kuna jamaa mmoja napenda sana anaitwa Elijah. Elijah yeye ndiye alikimbia kutorokea njaa. Hakukimbiliwa na washirika wakimwambia kuna njaa. Na mahali alipoenda, maandiko yanasema ya kwamba alienda akapatana na mama mjane. Huyu mama mjane akamwambia ampikie kitu ya kukula. Gari tu ilikuwa imebaki kitu moja ama mkate tu mmoja. Bwana asifiwe. Na huu mkate mmoja nikipika, sisi na mwanangu tutakula tukufe. Lakini walipopelekana, Bwana asifiwe, maandiko yanasema ya kwamba alienda na akaingia katika nyumba ya yule mama, ile nchi ya Sarefati. Na walipokula na akarudisha unga, mambo ikarudi uhai, mtoto wake huyu mama akagojeka. Na alipogojeka akalilia mtu anaitwa Elijah, akaanza kumtetesha. Naye Elijah akachukua mtoto akampeleka kichumba cha juu, na akaenda na akaongea na Mungu. Wakati alipokuwa anaongea na Mungu, maandiko yanasema ya kwamba alimlalia mara tatu, mtoto akarudi uhai. Bwana asifiwe. Mtu wa pili katika Biblia ya Kale mwenye alifufuliwa, tukiandika katika kitabu ya Wafalme wa Pili 4:33 37, kama unaandika Wafalme wa Pili 4:32 mpaka 37. Bwana asifiwe. Ni mtoto mmoja alikuwa amelewa na jamaa anaitwa Elisha, Elijah the prophet. Alikuwa amelea mtu anaitwa Elisha. Elisha siku moja akapitia kwa mama Mshunami. Bwana asifiwe. Alipomuona mama Mshunami, wakaongea na mumewe amwekee mahali anaweza kuwa analala, kwa maana walikuwa wanaona kama anapanda usiku na Ikafika. Lakini siku moja mtoto akaumwa na kichwa wakiwa na baba yake, na katikati ya hiyo maongeo mtoto alipokufa, Elisha ndiye alienda kwake kumfufua ule mtoto. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba ukisoma hiyo historia vizuri, maandiko yanasema ya kwamba Elisha alikuwa katika mlima wa Karmeli, na alipoteremka alienda akamwekelea mkono, akamwekelea mguu na akalalia mwili wake mara saba, mtoto akarudi uhai. Bwana asifiwe. Mtu wa tatu kufufuka katika Agano la Kale, andika kitabu ya Mfalme wa Pili, 13:21 ama sura ya 13:21. Kuna mtu mmoja, Bwana asifiwe, ama kuna nchi moja ya Moabi. Wana wa Israeli walikuwa wanapigana na hawa jamaa wanaitwa Moabi. Vita ikakuwa ikazidi sana na ikatata ile area, na harakati ya ile vita ikawa katika nchi pamoja wamepoteza jamaa wao mmoja, wakiwa harakati ya kumpeleka kwa mazishi. Maandiko yanasema ya kwamba wakiwa wamebeba maiti na mgongo, Wamoabi wakawavamia. Hao watu walikuwa wamebeba ile maiti. Maandiko yanasema ya kwamba wakaiangusha tu mahali walikuwa wamesimama, lakini hawakuwa wanajua mahali wameangusha ule mwili, hapo ndipo mifupa ya Elisha ilikuwa imezikwa miaka iliyokuwa kitambo. Bwana asifiwe. Jamaa alipoangushwa kwa zile mifupa, maandiko yanasema ya kwamba ule mtu aliweza kufufuka, na alipofufuka akaanza kukimbizana na wale wengine wakitoroka, nao walipomuona, maandiko yanasema ya kwamba wakawa wanatoroka zaidi. Huyo ni mtu wa ngapi? Watatu alifufuliwa na mifupa ya Elisha. Kwa hivyo katika agano, nataka ujue, katika agano ya kale watu watatu tu ndio walifufuka. Katika agano la kale watu watatu tu ndio walifufuka, maana Mungu aliona hawajatimiza ahadi zao, akawapea chance ya pili. Bwana asifiwe. Tukiingia katika agano la pili ama agano la kale, ukisoma katika kitabu ya Mathayo 9:18-26, Mathayo 9, wale wanaandika 18:26, maandiko yanasema ya kwamba kunaye mzee mmoja alikuwa mkubwa sana, alikuwa na binti yake mzuri, lakini harakatini ya ukubwa wake, maandiko yanasema ya kwamba akampata Yesu mahali alikuwa anahubiri, akamwambia Yesu, mtoto wangu amekufa. Jairus daughter. Bwana asifiwe. Kamwambia mtoto wangu amekufa, nataka tu uende unifufulie. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu hakusitasita. Na ukisoma maandiko hapo, kulikuwa na mama alikuwa anamwaga damu, kuna watu walikuwa na demon, kuna watu walikuwa na mahitaji, lakini aliposhika njia, wale watu hawakuwa wanaamini ule mtoto ataenda kuamka. Babake Jairus, maandiko yanasema ya kwamba alipompeleka nyumbani, watu walikuwa wanamcheka wakimwambia mtoto wako hawezi kufufuka, lakini Yesu alipofika mahali pale alimuita tu na jina na msichana akaamka. Katika Agano Jipya Yesu aliweza kufufua msichana wa mtu mkubwa sana katika hiyo serikali hiyo wakati, anaitwa Jairus. Bwana asifiwe. Mtu wa pili katika kitabu ya Luka 7:11 mstari wa 17, Luka 10, Luka 7, Luka, kitabu ni ya Luka 7:11 mstari wa 17. Bwana asifiwe. Kuna huyu mama alikuwa anaishi katika ile kama hii ya KM inaitwa Na jina, na kijana akaamka. Bwana asifiwe. Huyo ni mtu wa pili katika Agano la Jipya. Bwana asifiwe. Ukiangalia bado katika Agano Jipya, kuna wale mitume walikuwa wamefundishwa na Yesu. Kuna wale mitume Yesu alikuwa amepatia vipawa na walikuwa na ujasiri na walikuwa wanajua ili litakuja na litatimia. Mtu mmoja katika kitabu ya Watume 9, kama unaandika Watume 9:36 mstari wa 42. Acts 9:36-42. Kuna jamaa anaitwa Peter. Bwana asifiwe. Peter alikuwa anahubiri Injili. Peter alikuwa anaponya. Peter hakuna kitu angefanya. Lakini akihubiri mahali watu wakakuja kama vile Bethesda wako. Wakamtetea, wakamwambia kuna mtu mmoja wetu anaitwa Tabitha. Jina lake Kiebrania walikuwa wanamuita Dorcas. Maandiko yanasema ya kwamba wakaanza kupeana hadithi yake, wakaanza kusema venye alikuwa mzuri, wakaanza kusema hata hizi koti ni yeye alitushonea. Wakamulilia mtu wa Mungu Tabitha, wakalilia wakiwa mahali Peter alikuwa. Maandiko inasema ya kwamba akihubiri kule Jopa, watu walipoungana, yeye akaona kuna huzuni kubwa, akaenda na akaamsha mwili wa Tabitha. Bwana asifiwe. Praise God. Na wakati alipofufuka, maana hakuwa amemaliza kenye alikuwa anafanya, Mungu akampatia nafasi nyingine aendeleshe kufanya kazi ya Mungu. Tukiwa bado katika Agano Jipya, maandiko yanasema ya kwamba walikuwa wawili watume. Kuna huyo Peter na kuna jamaa mwingine anaitwa Paulo. Ukiandika katika kitabu ya Watume 20, kama unaandika 7:12. 20:7-12. Acts 27:12. Maandiko yanasema ya kwamba Peter walikuwa wanafanya kazi pamoja na Paulo. Paulo siku moja akaanza kuhubiri karibu na nchi na karibu na ile inaitwa Jerusalem. Maandiko yanasema ya kwamba akahubiri jioni moja na wakajaza mataa katika kile kichumba walikuwa wamejaa. Na katikati ya kile kichumba, maandiko yanasema ya kwamba watu wakawa wengi, joto ikazidi, kukatokea mtu mmoja kijana anaitwa Eutychus. Bwana asifiwe. Akalala tu Paulo akihubiri. Neno la Paulo likakuwa refu. Katikati ya mahubiri yake akaanguka chini kutoka kwa kile kichumba na akawa amekufa. Maandiko yanasema ya kwamba watu walipomuonyesha Paulo, maandiko yanasema ya kwamba hakusitasita, alimwekelea mikono mara tatu, akamwekelea mwili yake mara tatu, joto ikaingia ndani ya Eutychus. Maandiko yanasema ya kwamba akafufuka tena. Kitabu ni Yohana 11:1-44. Kuna jamaa walikuwa wanapendana sana na Yesu, alikuwa anaitwa Lazarus wa Bethany. Bwana asifiwe. Alipokufa hakukufa wakiwa na Yesu, alikufa kama Yesu ameenda kupeleka Injili. Bwana asifiwe. Na watu walipojua walianza kunong'oneka wakiuliza, kwa nini huyu akufe na alikuwa rafiki wa Yesu? Kwa nini huyu afe na hata siku 3 sasa imefika, hata ameanza kunuka? Maandiko inasema ya kwamba hata huyu sista yake Miriamu alianza kupiga kelele, na hata wakati Yesu alipofika siku ya tatu alilala katika miguu yake na akaanza kumpigia kelele, mbona haukuja wakati ule tulikuwa tunakutarajia? Unakuja wakati ameanza kunuka. Bwana asifiwe. Lakini kwa maana Yesu alikuwa anajua akifikisha miguu pale ni kumuita tu, atamuita na jina, hakuwa na shida. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu kenye alifanya kwanza alilia. Bwana asifiwe. Alafu akasema nipelekwe pahali mmemweka, na alipopelekwa alimuita tu Lazarus. Lazarus akaamka. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Hawa watu ni mara ngapi?
Sema nane. Unahesabu? Praise God. Ile sasa ilikuwa imezidi na ile sasa inajulikana kwa Biblia zaidi. Ukisoma maandiko katika kitabu ya Mathayo 27, Mathayo 27 mstari wa 51, 53. Ni wakati wa Yesu Kristo hekalu ilipopasuka. Bwana asifiwe. Unasikia tukisoma maandiko tukaga gĩtama kĩa hekalu nĩ gĩatũkire igũrũ na rĩo rĩkĩambĩrĩria kũhingũka. Ĩndĩ tugo tugaga hekalu ilipopasuka, nayo mbingu ilifanya nini? Ilifunguka. Pale Yesu alipokuwa akiwa msalabani, nako kule makaburini, wale watu walikuwa watakatifu, makaburi zao zikaanza kufunguka. Inasemekananga haijulikanangi ni wangapi, lakini wale watu watakatifu makaburi zikaanza kufunguka na wakafufuka mara ya pili kutoka kwa wafu. Maandiko yanasema ya kwamba ukisoma maandiko vizuri yanasema ya kwamba wakati Yesu alipofufuka siku ya tatu, nao walitoka pale walipokuwa wamekaa kwa zile tombs, na walipotoka, maandiko yanasema ya kwamba wakaenda sasa kukaa na wale wengine wa Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo sasa ndio ilikuwa ya mwisho kabisa ya wale watu hawakurekodiwa ni watu wangapi. Na ya mwisho yenye ilikuwa ya maana na yenye saa hii tunaiabudu ni ile maandiko kutoka kitabu ya Mathayo. Ukiandika bado naweza andika, the resurrection of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Mathayo 28 tutasoma mstari wa kwanza mpaka 10. Mathayo 28 mstari wa kwanza mpaka 10 na Marko 16 1 mpaka 8. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alifufuka mara ya pili, lakini hakufa tena. Hao watu walipofufuliwa, Mungu aliandika akaona, ama Mungu aliwaangalia akaona hawajamaliza kenye walikuwa wafanye. Maana alipowaona vijana walikuwa wazuri, mama zao wengi wanatajwa walikuwa wajane. Ikiangaliwa mtu kama Lazarus alikuwa mzuri, lakini maandiko yanasema ya kwamba walipatiwa chances ya pili, na ile chances ndio waweze kutimiza kusudi lao. Bwana asifiwe. Naye wakati wa Yesu ulipofika, Yesu alisulubiwa msalabani, Yesu akafa, akadhihakiwa, watu wakamchekelea, wakasema mbona usijifufue? Wakasema unajitanishanga na Baba, mbona usijitoe kwa msalaba? Lakini siku ya tatu maandiko yanasema ya kwamba alifufuka, na alipofufuka alienda kuketi katika kile kiti cha Baba. Na ndio maana ukisoma maandiko inasemeka katika kitabu ya wa Mitume inasema 19, 11, 12. Sorry, kitabu cha John, sorry. John 14:19. Nasemanga ya kwamba Jesus is the first fruit. Bwana asifiwe. Yeye ndiye mazao yetu ya kwanza. Kwa nini naongea hii historia? Ninaiongea kwa sababu katikati yao watu wote waliofufuliwa mara ya pili, wewe ni muhimu sana ukuwe sasa wewe ndiye namba 11. Bwana asifiwe. Maana Mungu amekupatia uwezo wa kufufua kile kitu imekufa, na ndio maana unasimama katika pengo ukisema, maji ile hata kama imeisha kwa ile kisima, niko na uwezo wa kuichimbua mara ya pili. Kama ile kazi yangu ilikufa, niko na uwezo wa kuisimamisha na irudi uhai mara ya pili. Na ndio maana mtu anaitwa Ezekieli alipoangaliwa na Mungu alimuita kama amekaa mahali kando, akamwambia, angalia hizi mifupa, na unapoziangalia zimechakaa kila mahali, na nataka uzinenee tu na mdomo zirudi uhai. Maandiko yanasema ya kwamba alipozinenea zilianza kurudiana zikiwa pamoja, na zikakuwa zikajiweka na zikakuwa kiumbe. Maandiko yanasema ya kwamba hata yeye mwenyewe alikuwa anaangalia na macho, na kwa sababu alikuwa ameamini ikatimia akiona.
Wewe uko na nguvu ya kunguruma katika familia yenu kama simba. Watu wakisema twende saidi, unawalainisha, unawaambia hapana, tutasonga upande huu, maana uko na uwezo wa kufufua vitu. Bwana asifiwe. Inua mkono waambie Mungu, nimepokea uwezo. Chochote kenye ilikuwa imekufa, nina uwezo wa kuifufua. Mambo mengi unaotaka kwa ndoto na unaonanga saa zingine unaanguka, lakini na gari. Saa zingine unajiona uko kwa ndege, wakati mwingine unaona kama vitu zimefilisika, saa zingine unaona uko na mapesa mingi, na hizo zote ni majaribu, basi unazingojea tu zitimie. Wakati zinapotimia, hapo ndio unaanza kusema I wish ningeombea hii kitu. Ninakuombea jioni ya leo, kama haukuwa na uwezo wa kuomba, Mungu akupatie uwezo. Kama haukuwa na nguvu na mamlaka ya kuongea, Mungu akupatie mamlaka na nguvu ya kuongea. Na kama ulikuwa umerushiwa uoga, ninakuondolea uoga jioni ya leo. Ndio mdomo yako ikiongea, inaongea kitu inarudi uhai. Ndio chochote kenye utakanyanga, unajisikia na unakemea cha ubaya. Na ndio mahali popote unatengeneza njia, inakuwa na unafika mahali unataka. Bwana asifiwe. Hao watu walipokuwa wanafufuliwa, kila mmoja alikuwa na kazi yake ya kufanya. Na ndio maana Yesu Kristo alipokufa, alipofufuka mara ya pili, hakukufa mara ya tatu. Ndio maana tunasemaga kila wakati damu ya Yesu. Praise God. Kimalizia na kuacha tuna jambo moja. Kile kitu unaonanga hauwezi, ile jambo unaonanga hauwezi, ile kesi unaonanga hauwezi tatua, kuanzia leo imagine unaweza. Bwana asifiwe. Ile mambo inaanzanga inakwama, uko na authority from heaven ya kusema mimi nasonga mbali na haya. Maadui wakiwa kila mahali, shetani akikumbana njia zote, akijaribu kufunga milango yako, wewe na kinywa chako na Roho wa Mungu unasema wewe ulikufa kwa sababu yangu, na hii kazi ni wewe ulinipatia, na hii ndoa ni wewe ulinibarikishia, nasonga nayo, shetani apende asipende, maana uko na uwezo. Geukia mwenzako mwambie, wacha hasira wewe, maana hasira ndio inazuianga mtu kushikana na Mungu. Wakati unaona hasira zimekujaa, hauwezi omba. Wakati unaona unakataa mwenzako, unakuta unajaribu kutafuta upendo unakosa. Kama vile tunahubiriwa tupendane, wakati unaingiza uadui, wakati chuki inajaa, hauwezi funga wala ufungue. Bwana asifiwe. Lakini ukijitenga na dhambi, ujitenge na mambo za dunia, wewe mkono wako, wewe mguu wako, wewe kinywa chako kiko na uwezo wa kufanya kila kitu. Na lile tatizo linalokushinda ni siku moja tu, siku ya pili unaweza. Maandiko yanasema ya kwamba utaanguka mara ya kwanza, uanguke tena mara ya pili, utaanguka tena mara ya tatu, hata uanguke tena mara ya sita, Nĩ mwĩtĩo na mũtũrĩko. Ĩra ũcio ũngĩ na ndũrĩ ũndũ ũhana. Maandiko yanasema vitu zote ni za Baba, hata kenye umevaa saa hii ni ya Baba, na ndio maana wakati wa kukufa wĩragwo atĩ ũcoke kĩrĩ ũcio ũngĩ tiga gwĩtĩĩa. Ona warathimwo kira, kuna watu wamebarikiwa. Bwana asifiwe. Na kuna watu wanaishi vizuri, lakini bado kuna watu Mungu ameweka mahali ukae tu venye unakaa juu anakupenda vile uko, na we warathimwo hanini nĩ thĩna ũratũtanga bũrũri mũgima. Nilienda mahali ingine juzi tu, tukaweka gari mahali. Kawaida mtu anavanga tu kawaida venye umezoea. Tukaweka gari mahali na watu wakaanza kuitwa. Nikasikia gari yetu juzi tu ndio ilikuwa imefungia wengine. Katirikana ngari itũ ĩtagwo nĩ KCK CU KCU 049 031, yes, nĩhingĩrĩirie andũ arĩa. Mimi nikaendelea kunywa kachai, tukiongea na mwenye tulikuwa tunaongea naye, tukingojea mkutano iendelee, ikatajwa mara ngapi? Kumbe hata dereva wangu ajui gari yetu na namba. Nikashtukia soja akakuja akaniambia, "Hii gari si niliona mmekuja naye." Bwana asifiwe. What do I mean? Tutige gwĩtĩa na indo cia thĩ, tondũ nĩ cia gũthiĩ. No wĩtĩo nĩ ũthamaki wa Kristo ule uko ndani yako, maana wewe uko zaidi ya wale watu unaona mbali. Bwana asifiwe. Ukiangalia mtu kama Lazarus, wakati alipokufa wakiwa na tajiri, tajiri alienda kwa shetani, naye Lazaro akaenda akakaa kwa ufalme wa Abraham. Huyo mkia alikuwa anamwambia, "Nipatie tone tu moja ya maji." Petero ũcio ũngĩ manini njũĩ wa bata no ũrute handũ, mwambie mimi najua wewe ni wa dhamana, unaweza nitoa mahali, maana kenye uko naye ni mkono tu utainua. Mwambie Baba, ninatuma malaika yako mahali yako, amewekwa hospitali.